Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, unavyoambiwa mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuwasili katika nchi ya Botswana siku ya leo majira ya asubuhi, basi unavyoambiwa kikosi cha timu ya soka ya Simba kikiwa katika moja ya mji mkubwa ambao unapatikana katika nchi ya Botswana. Mji huu unafahamika kwa jina la Gaborone. Gaborone ni moja ya mji mkubwa sana ambao unapatikana katika nchi ya Botswana. Kikosi hiko mara baada ya kuwasili siku ya leo mapema asubuhi, basi mchana kimeweza kufanya mazoezi katika uwanja wa Gaborone, ambapo uwanja huu ni moja uwanja mkubwa sana unaopatikana katika nchi ya Botswana. Lakini ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kitacheza mchezo katika uwanja wa Galaxy Stadium, ambapo uwanja huu ndio uwanja wa timu ya soka ya jwanenggalaxy ambao wanakwenda kukutana na timu ya soka ya Simba katika mchezo ambao utachezeka siku ya kesho majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Kitanzania, kwa saa za kule katika nchi ya Botswana, lakini kwa saa za Kitanzania ni saa 10 jioni. Kwa hiyo siku ya leo Simba Sports Club waliamua kufanya mazoezi muda huu ambao timu ya soka ya jwanenggalaxy waliupanga kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Unavyoambiwa Simba ni wajanja sana I say. Cha kwanza wameenda kukaa nje kidogo ya mji ambao watakwenda kuchezea mchezo dhidi ya kikosi cha jwanenggalaxy, ambapo sehemu ambayo walikuwa wamepanga kufikia, basi jwanenggalaxy walishaanza kuweka figisu. Figisu moja hapo ni kwamba uwanja wa jwanenggalaxy umetumika kuchezea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna baadhi ya timu nchini Botswana zimetumia uwanja huo kuchezea mchezo ambao umechezeka siku ya leo mapema saa 9 alasiri, ambapo ni muda ambao Simba walipanga kwenda kufanyia mazoezi katika uwanja huo, lakini Simba kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji wakaamua kukodisha uwanja katika mji huo. Uwanja huo unafahamika kwa jina la Gaborone Stadium uliopo katika nchi ya Botswana. Ukiachana na mbinu ambayo Simba ameweza kutumia, basi kuna mbinu nyingine ambayo Simba waliweza kuitumia kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu. Simba wajanja sana kimataifa. Unavyoambiwa juzi waliwatanguliza wachezaji wanne Botswana kama chambo ili kuwavuruga jwanenggalaxy. Jamaa wakaja wakajua kwamba Simba ndio imewasili, kumbe bado majembe yalikuwa katika nchi ya Tanzania yakiendelea kufanya mazoezi. Lakini kwa upande mwingine inaelezwa kwamba Ibrahim Ajibu, Gadiel Michael Mbaga, Ali Sali na Jimson Mwanuke ndio waliotangulizwa kule nchini Botswana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha timu ya soka ya jwanenggalaxy wakaamini kwamba Simba Sports Club yote ndio imewasili katika nchi ya Botswana. Lakini unavyoambiwa kikosi cha Simba kimefikia katika hoteli ya Avani iliyopo Gaborone, ambayo inasifika kwa utulivu wa hali ya juu, usalama na ufahari, ambapo gharama kwa kila chumba ni dola kila chumba kimoja lazima ulipe dola 110 sawasawa na shilingi 250,000 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kutumia ujanja huo. Kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kufanya mazoezi katika mji huo wa Gaborone, ambapo ni moja ya mji mkubwa sana unaofahamika katika nchi ya Botswana. Kwa upande mwingine kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, wakati kikosi kiendelea kufanya mazoezi, ameweza kusema hivi, amewafuatilia Galaxy wako vizuri, lakini wanataka kufika mbali, kwa hiyo hawana budi kushinda siku ya kesho. Kwa hiyo anaweza kufanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake kitakachoanza kutokana na hali ya timu, lakini mchezaji atakayempa nafasi ni yule atakayeonyesha ubora wa kiwango cha juu siku ya leo mazoezini. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa ameweza kuongelea mchezo huo na kuamini kwamba mchezaji ambaye atapata nafasi ya kucheza basi ataweza kufanya poa zaidi, kwa sababu atawafuatilia siku ya leo mazoezini. Lakini ndio hivyo, Simba Sports Club wameweza kuepukana na mbinu ambazo jwanenggalaxy waliweza kuziweka na kuamua kukaa nje kidogo ya mji. Kwa hiyo siku ya kesho watasafiri umbali mchache na kuelekea katika uwanja ambao wamepanga kwenda kuutumia kama mechi, ambapo uwanja huu unafahamika kwa jina la jwanenggalaxy Stadium, na Simba wanaamini kwamba watapata matokeo katika mchezo wa kwanza kwa sababu wana kikosi imara, kikosi chenye wachezaji 24 tu. Wachezaji wote wa Simba unaowafahamu wapo katika nchi ya Botswana, kasoro mchezaji Jonas Mkude, sababu za kuachwa hazijafahamika, na wachezaji ambao ni majeruhi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, Chris Kope Mutshimba Mugalu, na wachezaji ambao Wameshindwa kwenda kwa sababu ya vigezo vya CAF, yani majina yao hakuorodheshwa, ni Dennis Kibu pamoja na mchezaji Yusuf Mwilu, lakini wengine wote wako tayari, ndio maana wameweza kusafiri na timu na wako tayari kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. E bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na mazoezi ambayo Simba siku ya leo ameyafanya kwa muda ambao Simba wenyewe waliona ni muda sahihi, kwa sababu mechi watacheza saa 9 kwa saa za Botswana. Kwa hiyo wameweza kufanya mazoezi na kuepuka figisu ambazo zimewekwa na Botswana. Kwa upande wako unaongelea vipi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.